Leo bwana Babacar amesifiwa sana.
Nani huyu kiungo?
Huyu kiungo mpya Babacar Sarr.
Mimi siwezi nikamsifia kwa mechi moja. Hata Sawadogo alipokuja mwaliniingiza kwenye mtego siku ya kwanza nikaona nikakubali, lakini kumbe hamna lolote.
Mechi ya Dodoma.
Kwa hiyo siwezi kumsifia kwa hilo bado.
Kwenye mechi ya Dodoma na uliingia.
Karabaka nimemkubali wa nyumbani, Chasamba sijamkubali, huyo Chasambi sijamkubali.
Chasambi huyu wa Mtibwa.
Bado sijamkubali. Nimeona ukamataji wa mpira bado. Unajua unaweza kuonekana kwenye hizi timu ndogo unafanya vizuri, ukaja timu kubwa kwa sababu ukashindwa kuperform. Kwa hiyo vile vitu bado. Ila huyu Karabaka nimemkubali kwa sababu nimemwangalia uchukuaji wa mpira, upigaji wa cross. Ni mwepesi kutoroka. Kwa hiyo hiyo nimemkubali huyo, lakini wengine hao bado ni matatizo.
Chasambi ukiambiwa ni mpango wa muda mrefu.
Anaweza kuwa muda mrefu, lakini je, ataweza kuhimili mikiki ya Simba? Tunaenda kwenye mechi za kimataifa na wasumbufu wakali zaidi wenye uwezo mkubwa. Je, ataweza kuhimili mikiki hiyo? Usimwone akiwa Mtibwa kamsifia, nakutana na Yanga wanakamia. Kwa sababu wamekamia, wamejiandaa wiki nzima kuifunga Yanga, wamejiandaa wiki nzima kucheza na Simba, tukakubali. Kaja matatizo, akina Kiombo ndio hivyo walikuwepo. Wamekuja miezi 6 toka chemka kashindwa, akina Kapama ndio hao.
Wakina Chilunda sasa hivi.
Ndio wale wale wakina Chilunda. Chilunda hamna kitu tena, mapema tu.
Wakina Chilunda sasa hivi.
Ndio wale wale wakina Chilunda. Chilunda hamna kitu tena, mapema tu. Kata jina hafai kuendelea kitu. Kapewa nafasi kijana, hakuna aliyofanya Chilunda. Nimemkubali huyu Karabaka tu. Chilunda kapewa nafasi na kocha amemkubali, kama jana amempa nafasi muda mrefu. Anapewa mipira na dondoka, hana maamuzi. Nilichomuona kwa uharaka kama physical, anafanya starehe.
Yaani ukimwangalia Chilunda
Ni mfanya starehe.
afanye mazoezi.
Anafanya starehe, anaweza kuwa unafanya mazoezi, unaenda kuharibu starehe. Yule ni mtu anapenda sana starehe. Starehe ziko tatu: uvutaji, ngono, pombe. Katika hivyo vitu anavifanya yule. Nilivyomuona.
Wewe kama mtaalamu wa physics.
Na mimi ni physical. Nimesoma physical training Tanzania People's Defence Force mwaka na 97 Mgulani, kitivo cha michezo.
Kwa ukimwangalia Bogasti, yes, fitness anaipotezea wapi?
Mwana michezo huyu anaipotezea kwenye nani?
Kwenye pombe, ngono na nini?
Sigara.
Na sigara.
Ndio vinavyopoteza aerobic ya mtu.
Huyu uimara anapotezea wapi huyu?
Huyu anapotezea na anapenda kukesha sana. Hapumziki.
Mchezo dhidi ya Jamhuri ni mchezo ambao umeonyesha utofauti mwingine, kwa maana kwamba in terms of performance ni performance ambayo timu imepata ushindi wa bao 1-0. Imeridhisha kwamba timu ilicheza vizuri na kuna kitu kikubwa kitegemewe mbele.
Hapana, bado. Bado kwa maana kama timu bado. Ila kama mchezaji mmoja mmoja wanakuja. Kinachokuja kuathiri hii michuano ya Mapinduzi kwenda kwenye overall performance ya timu nzima kwa Simba ni wachezaji wapya. Kila mtu anajipambania yeye kuliko ule muunganiko wa kitimu. Ila utaupata wapi muunganiko wa kitimu? Ndio kupitia michuano kama hii, kwa sababu wanapata nafasi, wanacheza. Bahati mbaya tu ni kwamba leo ukianza na Phiri, kesho utaanza na Baleke, kesho utaanza na Saido, kesho atakuwa huyu. Kupata ule muunganiko wa pamoja bado sio kitu rahisi sana, ila kuipata form ya wachezaji wote ukatafuta a group sasa ambayo utakwenda nao kwenye michuano tofauti tofauti ni kitu kizuri na inapatikana. Naiona progress ipo kwa wachezaji. Ukiangalia Ngoma ame-maintain kiwango chake na probably umakini umeongezeka zaidi kwa sababu hana tena watu wa kucheza nao pasi za karibu karibu, analazimika kutupa ile mipira mirefu na inafika. Unaona imemuongezea kitu cha ziada na uwezo huo, lakini kwenye Mapinduzi amelazimika kufanya mara mbili zaidi ya anachofanyaga katika hali ya kawaida. So unaweza ukaona ni improvement, lakini pia nayaona mahangaiko ya Che Malone kuhakikisha eneo lake la ulinzi linakuwa salama. Bado imani pia kwenye eneo la kiungo bado unamuona Che Malone hana, inabidi apandishe kila mpira, sio kutoa pasi akiwa kwenye eneo lake la ulinzi. Mara nyingi anapanda na mpira anakwenda kuuachia, anakaribia kwa eneo la katikati. So hiyo bado unaiona fitness ya Che Malone inazidi kuongezeka. Eneo la golini wamejaribiwa magolikipa wote, Abei tulikuwa hatujawahi kumuona. Kioverall unaiona kila mtu kapata nafasi. Israel Mwenda anazima beki ya kushoto, unaona ana perform vizuri tu. Overall ni timu ambayo inaanza kujengeka chini ya mwalimu mpya, kila mchezaji kapata nafasi.